Kitu kilichotuleta hapa kwa Mheshimiwa Sugu ni kwamba siku ya tarehe 11 akiwa pale kanda, mimi mwenyewe nikiwepo, tulizingirwa na maskari. Baada ya hapo wakaanza kutupiga, na kama mheshimiwa walimpiga sana na kumdhalilisha mpaka kumtupa kwenye defender. Mimi niliona kwa macho yangu. Kwa baada ya maumivu makali aliyougulia huko Dar es Salaam, amerejea katika mji wake na jiji la Mbeya. Ndio maana tumekuja kumuona ili tumpe pole sisi kama wanachama, lakini pia viongozi.
Unakitafsiri vipi hicho kitendo?
Hicho kitendo ni cha kinyama, cha kikatili ambacho hakivumiliki. Kwa jeshi la polisi kufanya vile, una uwezo kumfanyia mtu mhalifu, mwizi, jambazi au mtu yoyote yule aliyefanya kinyume na utaratibu na katiba ya nchi. Lakini kwa kitendo alichofanyiwa Mheshimiwa Joseph Mbilinyi almaarufu Sugu sio sahihi na hakikubaliki. Na mimi kama mwanamke na kama kiongozi wa baraza la wanawake na kilani kitendo kile kwa nguvu zote, na ninaomba na watu wengine waendelee kulaani lile tukio, kwa sababu lile tukio lilikuwa ni la mauaji. Issue ilikuwa ni maandalizi ya siku ya vijana duniani, ambayo kiutaratibu sisi kama chama huwa vijana wanapanga, hata baraza la wanawake pia. Kwa mfano mwaka juzi vijana walikuwa Shinyanga, mwaka jana walikuwa Mwanza, safari hii wakaona wazimishe mkoa wa Mbeya. Lakini sisi kama viongozi tulikuwepo pale kwa ajili ya kuwapokea viongozi wa kitaifa ambao ni Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Tundu Lissu pamoja na Katibu Mkuu John John Mnyika. Lakini pia waliongozana na mwenyekiti wa kanda ambaye pia ni huyu Joseph Mbilinyi ambaye ni Sugu. Baada ya kufika eneo lile, tulikaa kwenye ofisi zetu za kanda wakati wanaendelea kupata taarifa ya watu waliokamatwa njiani ambao walikuwa wanakuja Mbeya. Ndipo tukashangaa tumezingirwa na maaskari jengo zima lile wakiwa na silaha za moto. Baadaye wakatuvamia na kuanza kutupiga na kukamata viongozi wetu, akiwemo mwenyewe mwenyekiti wa kanda ambaye ni Sugu, pamoja na makamu mwenyekiti pamoja na katibu mkuu ambaye ni John John Mnyika, ambao kusema ukweli walipigwa sana, yani kuliko mtu yoyote. Mimi mwenyewe ni miongoni wa watu ambao walikamatwa siku ile. Mimi nilipelekwa Mbeya vijijini kwenye central ya kituo cha Utengule ya. Lakini wenzetu wengine tulikuwa hatujui, kwa sababu kila mtu alikuwa anapelekwa mahali ambako asikokujua. Kwa hatukujuana, tulivyofika pale ndo tukaanza kutafutana kwamba mwenzetu yuko wapi, mwenzetu yuko wapi, mwenzetu yuko wapi. Lakini tulikuwa hatuna majibu kwa sababu sehemu tulikuwa tumepelekwa wote zilikuwa za ugenini. Kusema ukweli sisi wenyewe tunashangaa kwa sababu vyama vya siasa vipo kwa ajili ya mjibu wa katiba. Na toka 1992 serikali ya Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi wake waliokuwa wametangulia walikubali mfumo wa vyama vingi. Na tunashangaa jeshi la polisi kutumia nguvu kubwa sana kwa wapinzani, hususani Chadema. Lakini kwenye maeneo mengine hatujawahi kuona. Sijawahi kusikia kiongozi wa CCM hata wa mtaa hajawahi kukamatwa wala kushughulikiwa na jeshi la polisi, kwa sababu hizi shughuli zipo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na isitoshe tulivyofika polisi wakasema tulikusanyika, mkusanyiko sio halali. Na sidhani kwamba unaweza ukafanya mkutano mkuu, ukafanya mkutano wa hadhara bila mkusanyiko. Kwa ni kweli, kusema ukweli ni kwamba sisi kama Chadema viongozi wetu wanapitia madhira mengi na kudhalilishwa kuliko kiongozi mwingine yoyote wa chama cha siasa. Nadhani wanatupa shule, na sisi tumeona dalili kwamba huu ni uoga, kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini sisi kama Chadema tumeona tayari wameshatugongea kengele. Wanaashiria kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa hautakuwa rahisi, na sisi tumejipanga, tuko tayari kuhakikisha tunashinda vijiji, vitongoji pamoja na mitaa. Kwa wananchi wa kawaida tutaendelea kuwapa elimu na kuwatia moyo kwamba wasiogope, kwa sababu na sisi tumegundua kwamba tukio la tarehe 11 ni vitisho Kwa wananchi ili washindwe kuchagua viongozi wanaowataka, wakiamini kwamba jeshi la polisi litakuja kufanya fujo na kupora kama walivyozoea kupora chaguzi zote zilizopita. Lakini safari hii imekuwa ni shule tosha ya 2019 2020. Kwa tumejipanga, tutaendelea kuwapa elimu, na mpaka sasa hivi tumeendelea kwenye majimbo yetu, kwenye kata zetu, kwenye mitaa yetu, kwenye vitongoji, kwenye vijiji, kuwapa elimu na kuwapa ujasiri kwamba wasiogope, maana uoga yani sio kitu kizuri. Lazima watu wawe majasiri kwa ajili ya kulikomboa taifa lao. Kusema ukweli, RPC Kuzaga hakutufanyia fujo. Alivyofika pale na askari wake alihitaji mazungumzo. Baada ya kuhitaji mazungumzo tukamruhusu, tukamwambia ingia uongee na makamu mwenyekiti ndani. Kweli waliingia pamoja na maskari wasiopungua watano, wakafanya mazungumzo. RPC akaomba kwamba namtaka Twaha Mwaipaya pamoja na Moza Ali ili waende naye. Lakini makamu mwenyekiti akaruhusu kwamba nendeni naye. Wakati wanatoka tu wamesharuhusiwa pamoja na kuondoka na wale wawili, Twaha Mwaipaya pamoja na Moza Ali. Ndipo ambapo tukakuta kundi la maskari wenye silaha, wenye nini vile vya shoti wanatupiga navyo mwilini, kulaza watu chini, kuwapiga na mafimbo, akiwemo Sugu mwenyewe alipigwa na fimbo kubwa sana mgongoni, watu wakiwa wanashuhudia. Kusema ukweli, Mheshimiwa RPC wa Mbeya hakutumia nguvu kubwa vile, endapo tulikuwa tumezingirwa pia na maskari wake, lakini alitaka suluhu kwanza ndipo achukue action.
Na mambo mengine ya chama.
Mimi napenda kuambia Watanzania kwa ujumla pamoja na wanachama wote wa Chadema kwamba wasikate tamaa, hakuna mapambano rahisi. Kwa maana hii ni indicator ambayo inaenda kutuonyesha kwamba tunaenda vipi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Nimemnukuu hata Mheshimiwa Rais akiwa, kama sijakosea, Kilosa, anasema nataka mnichagulie, mnipe wote viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini hicho kitu ninaomba wananchi wakifute kichwani, wasiende na matokeo ya rais au Chama cha Mapinduzi, waende wakapiganie haki yao kwa ajili ya kulikomboa taifa hili, na wasiogope, yani wala wasikate tamaa, maana wao wakikata tamaa hatuwezi kuikomboa Tanzania. Tanzania imekuwa ni nchi ngumu, na nyie mmeona watu wetu wanatekwa. Mpaka sasa hivi naongea tuna kiongozi mwenezi wa jimbo la Sumbawanga anaitwa Dionis Kipanya, toka tarehe 26 ametekwa mpaka leo hatujui yuko wapi. Tuna kijana huyu wa Ndato mpaka sasa hivi hajulikani yuko wapi. Kwa wasiogope hivyo vitisho, ni vitisho kwa ajili ya uchaguzi. CCM ni waoga, hawataki uchaguzi kwa sababu wanajua hakuna kitu walichowafanyia wananchi Tanzania nzima. Mimi sikubaliani na kauli yake kwa sababu kwanza aliharibu siku ambayo vijana walipanga kuja kuadhimisha siku yao Mbeya, ambao wametoka sehemu mbalimbali, wametoka Zanzibar, wametoka Dar es Salaam, wametoka Dodoma, wametoka Mwanza, wametoka wapi, wanakuja kushikiliwa Makambaku, Iringa, Migori, Mikese, maeneo mbalimbali. Ile kauli ilikuwa ni ya kinafiki kama tunavyojua CCM kwamba wanauma na kupuliza. Sisi hilo hatukubaliani nalo. Niombe tu kwa sababu mimi ni baraza la wanawake, kama vijana watapanga siku nyingine, basi tuombe hata siku hiyo atoe kauli kwamba waache vijana wa Chadema wafanye kongamano lao ili mioyo yao na wao itulie, waweze kufikisha ujumbe kwa umma. Nataka niwaambie wajifunze Kenya na maeneo mengine. Katiba lazima iheshimike, na kama nchi hii ilikubali mfumo wa vyama vingi, basi waache vyama vingi vifanye siasa. Msajili wa vyama vingi asiingilie na kubezi upande mmoja, kwa sababu itakuwa haina haja ya msajili wa vyama vya siasa kuwepo mahali pale. Kama anataka basi kusiwepo na chombo hicho, naye afanye shughuli za CCM, kwa sababu ni mujibu wa katiba. Ni masuala ya uongo na uzushi, kwa sababu haya maadhimisho sio mara yetu ya kwanza kuadhimisha. Kwa mfano sisi baraza la wanawake mkoa wa Mbeya tulienda Dodoma kitaifa ndo tukaadhimisha maadhimisho yetu. Lakini uliona kuna vurugu yote imetoka? Kuna kitu chochote kibaya? Tumeenda Moshi tumefanya. Kuna kitu chochote kimepatikana au kibaya kwamba wameona? Ni issue tu ya kwamba ni mikakati, huu ni uoga, na ninaamini Ambaye anatia pressure sana ni mbunge wa Mbeya mjini ambaye ni spika wa bunge, ndio ambao maaskari wanafanya kwa kimvuli chake, lakini ni uoga wa kuingia kwenye uchaguzi. Mimi ninachojua jeshi la polisi ni kwamba kama kuna dalili basi wao walitakiwa wajiandae, basi wakae tayari kuhakikisha wanaona zile dalili zikiwa zinaonekana, lakini sio kwenda kuwafuata watu ofisini kwao ambako wanapata maelezo ambayo ya vijana wao waliokamatwa njiani, unaenda kuwazingira kwenye ofisi yao. Hatujaenda kwenye mkutano, tuko kwenye ofisi yetu ya kanda ya chama. Alivunja katiba. Yani Awadh ni mhalifu kama wahalifu wengine, kwa sababu alichokifanya sidhani kwamba ndio kanuni za jeshi la polisi, sio mzoefu sana, lakini mimi nasema kamishna huyu Awadh ni mhalifu kama wahalifu wengine.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.